Nyama, chinja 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 nyama. Mkuu, kwa ridhaa yangu sijashawishiwa na mtu, nimeamua kumtoa mwanangu sadaka ili washirika wenzangu wanywe mchuzi, maana muda mwingi sana wana kiu. Sawa mshirika, tumekusikia na tumeona jitihada zako, kwa jitahidi sana umetuletea nyama. Washirika, tunaweza kusogea ili tuweze kula nyama. Sawa shirika? Nyama, nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama.
Baniki,
Umefuata nini nyumbani kwetu?
sijakuja kwa ugomvi kwako.
Kumbe umefuata nini?
Mimi nimekuja tu kukupa taarifa kwamba tarehe 2 mwezi wa 12 nampeleka Niki jandoni.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, ni hilo tu lilonileta.
Sawa. Mama,
Eh, mwanangu.
mimi kuna jambo nahitaji nizungumze na wewe.
Sawa.
Leo asubuhi alikuja mama Niki. Na ujio wake aliniletea taarifa kwamba mwezi huu wa 12 tarehe 2 wanampeleka Niki jandoni. Kwa hiyo na mimi nimelizia kwa sababu mtoto ameshafikia wakati wa kumcheza. Nimeruhusu tu wampeleke jandoni. Na nakupa taarifa mama yangu, na wewe ili ujiandae kwa chochote kile.
Hapana baba Niki. Mjukuu wangu bado ni mdogo sana. Hata sasa hivi mkisema mnampeleka jandoni, hataweza kushika chochote.
Mama, sasa hivi ni utandawazi. Sio jandoni umpeleke mtu akiwa mtu mkubwa huko mtu mzima kashakuwa. Ni lazima tumpeleke mtoto akiwa mdogo. Kwani tatizo liko wapi?
Baba Niki, naomba uelewe. Nimeshasema mjukuu wangu kwa sasa hivi sitaki apelekwe jandoni. Baba Niki, hivi wewe umenizaa mimi au mimi nimekuzaa wewe?
Mama, wewe ndio umenizaa.
Sasa basi, nimeshasema mwa mjukuu wangu sitaki apelekwe jandoni sasa hivi.
Lakini mama, kwani kuna tatizo gani? Mama, mama, mama.
Helena! Helena! Yaani kamwacha mtoto peke yake.
Yaani safari lazima mtaa mzima wajue kama namcheza mwanangu.
Wewe! Ondoka. Asogea. Ondoka hapa Helena.
Toka kwa Baniki.
Aya. Umeshasema ubariki kufanya mangapi wewe? Eh? Sio ubariki jisikie nilivyokuzalisha. Haya, kwa bariki unataka kufanya nini sasa?
Nilikwenda kumpa taarifa juu ya kucheza kwa mtoto.
Ah. Kwa mimi nimeshindwa kumcheza mjomba wangu mwanzo mpaka mwisho shughuli eh? Kwa mimi nimeshindwa. Umezalilisha sana Helena. Umezalilisha sana Helena.
Lakini
Lakini nini? Kitu gani unaweza kuniambia mimi Helena wewe?
mzazi mwenza.
Ama kwa ni mwegerazi. Una macho matatu lakini mbele huoni. Haya, pita. Unaweza kupita Helena.
Wewe Lena, wewe. Wewe Lena wewe.
Mbao. Mjomba wangu ni.
Ah. Kajombako.
Basi niwape ubuyu shoga zangu. Yule Nadenya si anataka.
Madenya?
Madenya?
Ndiyo Nadenya.
Denya huyu Denya.
Ndiyo, lakini namwambia na mume wangu lakini bado kankazania.
Sasa babu nampeleka wapi?
Shoga yangu.
Limezee lile kwanza.
Nisaidie shoga yangu.
Kwani ujana wake kaula yako uzee wake hajamaliza na wewe?
Babu sikilizeni niwaambie, hakuna cha uzee wala ni shida hii tu, kama ipo hamna shida.
Hey! Halo!
Ndugu yangu mimi hata sikubali yani nayo.
Jamani. Batuli, shoga zangu. Mimi nina habari njema mwenzenu.
Habari gani tena hizo?
Habari gani tena?
Tarehe 2 mwezi huu wa 12, jamani mimi nampeleka Niki jandoni.
Hey!
Tupe ubuyu huo.
Tupe shoga yangu.
Sasa basi, mimi ninachotaka, mimi si ndo mama mtu, nyinyi ndo mashoga zangu hapa kijijini nawaaminia.
Shoga yangu. Tena
Ile shughuli nataka muifanye kama ya kwenu, yani muibebe. Mimi nawakabidhi shughuli nzima jamani ya mtoto wangu. Kama yani nyinyi ndo kama mama mtoto siku hiyo ikifika.
sasa shoga yangu, kwa hilo wewe wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu mtoto wako wewe wa kwetu sote. Au mnasemaje mashoga zangu?
Sawa kabisa.
Kuhusu shughuli ya mwanao, tutakuwa bega kwa bega na wewe mpaka tuhakikishe shughuli inaisha salama. Upo?
Mimi nipo shoga.
Lakini shoga yetu babake Niki anazo taarifa.
Maniki tena mapema shughuli ya nani?
Umefanya jambo zuri kabisa.
Shoga.
Sawa kabisa.
Mbona umenuna shoga yangu?
Hamna bwana. Mimi bado niko vizuri bwana.
Unajua si hatukuelewi.
Hamna bwana, mimi niko vizuri tu. Niko vizuri tu.
We kila kitu wanuna, kila saa wanuna. We ni mtu wa design gani shoga yangu?
Hamna bwana, mimi niko vizuri, tuendeleeni.
Kila tunachokiongea we unanuna, au hujapenda hii shughuli?
Sikilizeni sasa. Sasa siku ya shule tena sio inafika, mimi nakukurika peke yangu mama mtoto, nyinyi mmekaa majumbani kwenu mnakuja mnachelewa hapa mapema muingizane hapa. Kazi kazi wenzangu.
Shoga yangu mimi natamani iwe hata sasa hivi. Yaani natamani hapa nilipo nisiondoke ninapokisubiria kwa hamu.
Wewe tena.
Hey!
Tarehe 2 mwezi wa 12.
Sasa sisi tunakuja tarehe 1.
Twalala hapa hapa shoga yangu.
Poa.
Yaani tena kwa hilo wala usijali. Huu vipi?
Hamna bwana.
Asinzia. Unajua Batuli si hatukuelewi kabisa kabisa.
Hamna bwana, mimi niko vizuri.
Hivi haya maneno yetu sisi ni vile vile. Mpaka ule utaongea hapa wewe wasinzia. Kilevi.
Hamna bwana, mimi ngoja tu niwaache.
Ndio naondoka hivi.
Atakuwa na huyu atakuwa na matatizo huyo.
Nikalipe hela kidogo.
Sio bure.
Hamna bwana.
Ah, karibu.
Shoga yangu, niwaondoe shaka. Yeye aje, yeye asije, sie Kigoma tutakicheza mwanzo mwisho. Yaani mimi kwanza mimi mwenyewe nakwambia shoga yangu, yani naona kama hiyo siku haifiki, na mnacho hatari.
Kawaida.
Halo.
Naona siku haifiki shoga yangu.
Ah, bwana shemeji.
Kuna shemeji hapa. Hakuna shemeji hapa mchewa. Najua fika mdogo wangu hajakupa taarifa jinsi ya kumcheza mjomba wangu. Si ndivyo? Lakini sitaki ufike katika kumcheza mjomba wangu. Na laiti hata kama ukija, kaa mbali na mjomba wangu, kaa mbali na mjomba wangu. Na ukija pale sitaki kufanya vurugu yoyote. Habari ndio hiyo mmekupa.
Chinjeo ni?
Mimi njeo mchewa, mimi chanjeo mchewa. Ukitaka kuja uchinje wangu hiyo siku uje kufanya vurugu mchewa. Ufanye vurugu. Unajua mimi ni nani?
Unajua kazi nyumbani utake yako.
Mchewa. Mchewa.
Safi tu kidogo.
Naona umekuja nani?
Hapana, niko sawa.
Mchewa. Unajua Mchewa, mimi nakujua vizuri sana. Sivyo ulivyo. Hebu niambie.
Kweli mimi sipo sawa. Tatizo Liwinga.
Yaani kila mtu Liwinga, Liwinga huyu Liwinga ana nini? Ana nini Liwinga hasa? Akija huyu Liwinga, ukija wewe Liwinga, Liwinga huyu nani? Hasa anasumbua watu.
Wakati nakuja huko nilikutana naye njiani. Mbaya zaidi, hapana, hajanipiga.
Akakupiga. Nani?
Bali amenitolea maneno makali sana. Kanigongesha kama mtoto mdogo. Ambaye zaidi amenitishia amani. Rafiki yangu, nilitoka nyumbani nikiwa na furaha zote. Lengo langu na kuja kwako kukupa taarifa. Mwezi huu wa 12 tarehe 2 kuna mcheza.
Sasa jambo la furaha hilo. Nini una? Kwani kikubwa hasa Liwinga alichokufanya wewe mpaka ukakosa amani nini?
Unajua Liwinga toka nilivyoachana na dada yake, kila siku ninapokutana naye nikumtafuta mimi tatizo. Na hata sielewi mimi nimemkosea kitu gani ambacho ananinyima mimi amani. Kila siku atapokutana na mimi lazima nisumbue. Maneno ya matusi. Mbaya zaidi ananitishia amani.
Chewa.
Sielewi mimi, sielewi. Mbaya zaidi ananiambia kwamba mimi siku ya kuoga mwanangu nifike kama raia mwingine, lakini nisiende kama baba. Nisiende na chochote kumpelekea mwanangu.
Chewa inatosha.
Kwa nini?
Sio ni haja. Najua kuna kitu. Wewe ukiumia mimi naumia zaidi yako. Sijui kwa sababu ya nini. Nadhani moyo wako na moyo wangu tayari vishakuwa. Wewe kwa sasa sio rafiki. Na mimi kwako si rafiki. Ni mtu ambaye nakaa naumiza kichwa siku zote. Jinsi gani ya wewe kuwa na amani na wewe. Lakini kwa nini unakosa raha kila baada ya siku? Kwa nini unakosa amani kila baada ya siku? Anayekukosesha amani Liwinga, Liwinga. Liwinga ni nani? Liwinga ni mtoto mdogo sana, anasumbua watu wapumbavu wapumbavu na wajinga. Wasona maarifa kichwani mwao, lakini sio wewe. Liwinga ni msemaji tu, sio mtendaji. Leo hii Liwinga kila siku anakukosesha raha wewe. Kwani wewe kuoa katika ukoo wao imekuwa kuioja? Imekuwa tatizo. Wewe kuishi na dada yake imekuwa tatizo. Wewe kuzaa mtoto mmoja kwao imekuwa tatizo. Kama yuko kweli hodari, mbona haishi na mwanamke? Akajua changamoto za mwanamke zikoje. Ni wakati wako sasa kusimama imara kama baba thabiti. Unajua nini maana ya baba na misimamo gani baba atakiwa nayo? Na atakiwa baba aongoze vipi familia yake hata ikiwa mbali na yeye? Amuongoze vipi mwanaye, ampe faraja hata kama akiwa mbali na yeye? Mwanamume shupavu ni yule anatatua tatizo gumu kuwa jepesi. Huo ndio ushujaa. Sio kukaa kuwa na majonzi muda wote, sio kukaa kulia muda wote, sio kukaa kukosa amani na furaha katika nafsi yake. Sio ni sababu ya wewe kuhuzunika, kukosa amani kwa sababu ya shemeji.
Inaniuma sana rafiki yangu. Inaniuma sana ni.
Chewa, najua inakuuma, na ndio maana nakwambia kwamba mimi na wewe nitakuwa bega kwa bega kwa jambo lolote. Ni wakati wako kulia kama Mchewa aliyemjua, na faraja yako ukiwa na amani, furaha iliyo ya juu. Nakupenda sana.
Sawa rafiki yangu. Mimi nimekuelewa.
Alikupa taarifa kwamba mtoto anatakiwa acheze nyumbani.
Ni yeye mzazi mwenzangu.
Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba mzazi mwenzako yuko pamoja na wewe na anaheshimu na anakuheshimu pia na anaheshimu mawazo yako na anaheshimu uwepo wako, na ndio maana amekupa taarifa. Achana na Liwinga. Achana na kuogopa vitisho vya Liwinga. Achana na kuogopa mambo ya Liwinga. Simama na mimi nitakuwa bega kwa bega kwa kila hatua. Hatua yako, hatua yangu. Sura yako, sura yangu. Maarifa yako na maarifa yangu yatakuwa yapo karibu na kupeleka mchango kwa mbele. Mimi na wewe, labda kifo ndio kitachoweza kututenganisha, lakini si binadamu. Na nahitaji kila siku uwe na furaha na ufuraha, uwe na amani, Niione furaha yako ukiwa unafurahi. Sio kila siku wewe ni mtu wa majonzi. Naomba unionyeshe furaha yako kila siku. Sawa, rafiki yangu. Furaha yako ni furaha. Unajua choo ukiwa hivi huwa napata na amani sana, napata na furaha. Natamani uwe hivyo miaka na miaka mpaka kifo kitakapo. Nakupenda sana.
Nashukuru sana.
Basi sasa mimi nadhani muda huu naendelea kukusanya kusanya nichome hapo. Kama hapo iko ndani wewe. Sawa.
Haina shida.
Tuko pamoja. Achana na vitu vingine. Hao watu bado wapo kwa ajili ya kukera kera watu. Umeme mwisho upigwe na wapo konda. Hiyo kama wapo kwa ajili ya kuharibu.
Sasa ngoja nije maji ya kunywa basi hapo bwana.
Ah. Wewe kunywa kando nzima hapo, hapo sasa leo.
Chinja nyama. Nyama. Chinja nyama. Nyama. Chinja nyama. Nyama. Chinja nyama. Chinja nyama. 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 Nyama.
Binyamizi.
Naam mkuu.
Zamu yako sasa imefika, unatakiwa utuletee nyama. Washirika wamekuwa wana kiu sana.
Sawa mkuu, lakini yule mtoto bado mdogo, tungemwacha angalau ile nyama ikakua ili ikaweza kututosheleza washirika wote.
Mkuu, Binyamizi ni muongo. Nimepata taarifa kwamba yule mtoto kumpeleka jandoni.
Ni uongo, mjukuu wangu hajakuwa bado kupelekwa jandoni.
Ni kweli.
Kimya! Binyamizi, unatakiwa utuletee nyama. Hiyo inatosha haitoshi? Utuletee nyama hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Shikamoo.
Shika na wewe kama ni mali. Mama Niki, nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana. Naomba unisikilize kwa makini Mama Niki. Kuanzia leo usipende kumhusisha mwanangu katika familia yenu. Kama nyinyi mmeamua kumpeleka Niki jandoni, mpelekeni tu. Na kitakacho kuja kumkuta, naomba msitushirikishe. Maana naona mmeng'ang'ania sana kumpeleka mjukuu wangu jandoni. Pumbavu wewe.
Karibu.
Ah, afadhali tena nilivyokukuta.
Karibu tukae.
Ah, asante. Za hapa.
Hapa safi, sijui uko kutoka hapo.
Afadhali nilivyokukuta. Maana kuna mambo yako unafanya mengi sana, unashindwa kunishirikisha mimi.
Mwati, kitu gani ambacho nimekuficha mimi?
Hujui.
Hamna Mwati. Kila ninachokifanya mimi nakwambia Mwati.
Wewe ni wa kumcheza mjomba wako na kunificha mimi bila kunipa taarifa yoyote, taarifa nasikia mitaani. Hivi kweli?
Mwati, kweli hapo nimekosea. Lakini Mwati, nyumbani hapo wote wanitegemea mimi. Na vitu vingi vya kufanya ndio maana nimepitiwa Mwati. Na hapa nilikuwa najiandaa ili nikimaliza hizi shughuli nje kukuletea hiyo taarifa.
Sio kweli, wewe ni mnafiki. Ila wewe hunipendi, mimi nishe kuchoka.
Mwati, yaani mimi bila wewe itakuwa ngumu sana Mwati. Mwati, mimi ni kama ndege. Nahangaika huko mchana kutwa, lakini ikifika jioni tu nakimbilia kwenye kiota changu Mwati. Na kiota ni wewe Mwati. Naomba nisamehe kwa hili. Mwati, hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70 Mwati. Kutenda kosa sio kosa Mwati. Kosa kurudia kosa Mwati. Naomba nisamehe Mwati. Naomba nisamehe. Mwati. Naomba nisamehe basi sako.
Niahidi kitu kujali kosa.
Mwati, sitarudia tena.
Haki ya Mungu vile mimi na hapa sitarudia tena Mwati.
Kweli.
Kweli Mwati.
Na ukirudia
Itakuwa bahati mbaya, sitarudia Mwati.
Basi sawa. Nimekusamehe. Ila usirudie tena.
Asante sana kwa kunisamehe Mwati.
Basi bila kupoteza muda mimi ngoja niende nyumbani.
Akija kwangu kai una haraka wewe.
Hamna, nabandika nyungu ya maharage.
Basi naomba tukutane basi baadaye jioni.
Hapo usijali.
Haya.
Habari yako Shem?
Habari kweli mimi ninayo. Wataka kujua habari nilikuwa nayo? Habari ndio hii. Nenda kumwambia mmeo aache kuwa rafiki na Mchewa. Na akiendelea kuwa rafiki na Mchewa, kitendo ambacho nitawafanya kijiji chote hichi, naona mimi mtu mbaya sana. Hasa habari ndio hiyo, nenda kumwambia mmeo. Sasa utakuwa umenielewa.
Mbona umenuna? Tatizo nini?
Mwanangu, huko nilikotoka sio salama.
Una nini tena?
Nimekutana na kaka Elena.
Umekutana na Liwinga?
Ndiyo mume wangu.
Amekupiga?
Sana hajanipiga, bali ameniambia nije kuambia wewe uachane na urafiki na Mchewa, la sivyo atakufanyia kitu kibaya mimi na wewe.
Mke wangu, pole sana. Najua amekutisha sana. Na amekwambia maneno ya vitisho kwa sababu nia yake ya kutisha utishike. Ila Liwinga ni mtoto mdogo sana. Hawezi kunikabili mimi kunieleza hayo hata kidogo. Atawaeleza hao wapumbavu wenzake na wajinga. Alafu mimi swala la kuachana na Mchewa ni swala ambalo haliwezekani, kwa sababu Mchewa sasa hivi mimi na yeye ni ndugu, la kwake la kwangu, la kwangu ni la kwake. Kwa hiyo siwezi kumwacha Mchewa akapata tabu peke yake, lazima niwe naye bega kwa bega. Alafu huyo anakutia hofu tu mke wangu, ili uone kwamba mambo yashakuwa. Sasa sikiliza, tumbo langu kidogo haliko vizuri, mimi nitaanza shamba. Hakikisha basi vile vijiunga vile unavikoroga koroga angalau tupate ugali. Anda shamba hata viatu sichukue jinsi vilivyochoka. Sawa?
Sawa, sawa.
Hakikisha unapika ugali.
Sawa.
Ah.
Kulikoni Batuli?
Nimepata taarifa kwamba yule mjukuu wa Binyamisi nataka kumpeleka jandoni.
Sawa, nimekuelewa. Baadaye kutakuwa na kikao. Ngoja niwape taarifa washirika wengine. Unaweza ukaenda Batuli.
Mimi ndo Luwinga bwana. Hata kula yangu Luwinga leo. Nataka nyinyi wote munywe mpaka msane. Mimi ndo Luwinga bwana. Kunyweni, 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 mimi nipo hapa mtijani.
Hapa tunakunywa hadi asubuhi.
Kunyweni.
Na mimi nataka kusema nitakunywa nanywa.
Hii furaha kumpeleka mjomba wangu jandoni. Mkamba.
Ndio.
Wanajua vizuri
Kiukweli yani Luwinga hana kitu ambacho anashindwa.
Sawa.
Yeye akijipanga kitu chake lazima kikae kwenye mstari.
Kunywa, kunywa, kunywa.
Jamani, hapa nyinyi tupo na mheshimiwa Luwinga. Hapa huyu ni bosi bwana. Bwana Luwinga. Sisi tunakunywa kwa ajili yako.
Mimi watani bwana, mimi watani bwana.
Kunywa.
Kunyweni, kunyweni bwana, kunyweni.
Hakuna pombe.
Kunyweni, kunyweni bwana.
Kunyweni bwana, changamkeni.
Acha tunywe, twanywa.
Yaani hapa kwa bwana Luinga mimi nimefika.
Ah, wewe.
Kuhusu bili yote Luinga anamaliza. Mimi Luinga namjua bwana. Luinga ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Mimi ndo Luinga bwana.
Kunyweni, kunyweni, kunyweni.
Mimi ndo Luinga bwana. Mchweza. Mkambe. Ana gari imeshajua mzigo. Sasa mimi naona yangu mbaya. Lakini amchweza aje kunywe.
Malizia hiyo hapo bwana Luinga. Malizia basi Luinga. Luinga malizia.
Huyo ndo alowatani bwana. Wewe kaja katunulia mtani mtani hivi.
Kunywe
Bwana Luinga. Mimi ngoja nikupeleke maana hebu tulia kwanza. Usije
mimi
wewe ni rafiki yangu.
mijiwe.
Mimi nataka nikupeleke, usijali, usijali, usijali.
Mama.
Usijali, pita hapo.
Ampeleka alowatani.
Nampeleka bwana.
Ah. Ah. Alowatani, safari njema.
Kunywe mimi mijiwe.
Narudi hapo.
Ah, safari njema. Ah.
Sasa jamaa na hela.
Huyo anaye.
Hela huyo.
Ah, wewe.
Haya ana hela sana.
Tena na hela mbaya, si mchezo.
Sio poa.
Oh, ana hela za kuchezea.
Ah.
Bado kabisa hajashtua yani kabisa yani. Unajua tena. Bwana Luinga.
Mkamba huyo.
Na mimi rafiki yangu.
Nakuona kamba.
Mwanangu uishi na kazi. Yaani kila nikija una kazi mpya, kila nikija una kazi mpya.
Kama dadangu ndugu yangu.
Bwana uchoke. Na mimi lakini.
Karibu ndugu yangu.
Bwana. Rafiki yangu kijijini kote gumzo ni wewe. Gumzo ni wewe.
Acha.
Mzigo kote.
Acha.
Hapa kijijini kote. Story za kwako.
Acha.
Jana umefanya vibaya wale vijana. Yaani hawajiwezi.
Mimi ndo Luinga bwana.
Mimi wewe ushindi na kitu. Wewe ushindi na kitu kabisa.
Mimi ndo Luinga bwana.
Bana mimi nikamwambia Luinga ni noma. Luinga tucheni nayo. Mimi bwana nilikuwa nimekaa nyumbani lakini nikaa na mawazo mengi.
Ukawa na mawazo mengi.
Na maswali mengi. Mawazo mengi na maswali mengi. Nikaa najiuliza majibu yangu yatapatikana vipi? Nikasema bora niende kwa rafiki yangu Luinga. Kwa sababu maswali yote yalikuwa yanakuhusu.
Sasa umeshafika.
Luinga. Mimi kitu ambacho cha kwanza kabisa ambacho nataka nikwambie. Sisi jana tulifanya ile shughuli ya mjomba wetu.
Na umeona jinsi ilivyoenda safi.
Mimi nashukuru Mungu ulisimamia vizuri. Lakini swali ambalo na maswali ambayo najiuliza kwamba kule Nyandoni kunakuwa na mambo mengi Luinga. Uchawi. Vigwagura. Vikosoro kwenye vidude gani sijui nini mizimu ya ajabu ajabu. Sasa yule mtoto kule umemwandaa vipi? Yaani umemwandaje andaaje yani kule yani.
Mkamba, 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 Mkamba.
Na yule ni mtoto Luinga je.
Mkamba ndugu yangu ukui ndugu yangu eh. Hasa kule jandoni na uchawi wapi na wapi? Kule kuna mazindiko ya enzi na enzi Mkamba. Na uchawi wapi na wapi ndugu yangu? Hebu toa hofu ndugu yangu.
Basi kama ndio hivyo, basi tumshukuru Mungu.
Atoa hofu Mkamba.
Maana Waswahili wanakwambia bwana Luinga ngaga anini?
Na upwa.
Hali ya kafu.
Mkamba una maana gani?
Inamaanisha sisi jana tumefanya sherehe kubwa, watu wakanywa kabisa. Lakini sio kaa kumbe tumefanya sherehe tunajifurahisha sisi, mtoto huku kumbe anaumia. Lakini kama ndio hivyo ndugu yangu umenitoa hofu, mimi nashukuru.
Hilo. Mkamba kabisa. Yaani toa hofu kabisa. Sawa genoni. Mimi nakwambia toa hofu kabisa.
Basi haya, mimi napita.
Haya.
Mimi napita bwana. Mimi napita.
Mkamba huyo. Mkamba.
Haya bwana.
Haya.
Haya bwana.
Mkamba bwana. Kitu kidogo anakuwa na hofu.
Mchewa nini? Mbona unaongea peke yako?
Hapana rafiki yangu. Kuna kitu kimenikera sana.
Kitu gani?
Tatizo Liwinga. Liwinga anamcheza mwanangu pasipo mimi kujishirikisha wala kunihusisha kwa chochote kile. Taarifa mimi nafaa kuletewa na wanakijiji. Hivi ni kweli anachonifanyia mimi Liwinga?
Mchewa, lazima utambue kwamba katika maisha yako lazima utadharaulika. Lazima atatokea mtu atakudharau. Na mtu mwenye akili timamu kwanza anaomba adharauliwe ili baadaye apate kuheshimika. Ukidharaulika unatakiwa utafute jinsi gani ya kuirudisha heshima yako. Hapo ndio heshima itadumu. Lakini ukianza kuheshimika alafu bila kudharaulika, nadhani ni rahisi sana kudharaulika tena. Bwana Mchewa, mimi nadhani hauhitajiki wewe kuenda ukiwa hivi. Simaanishi kwamba ubadilishe nguo, la, bali jazba yako na hasira ni vitu Vibaya sana ambavyo vitaweza kuharibu kile unachokifuata. Nadhani ni wakati wako sasa kubadilika, kuwa mstaarabu, kuwa mpole, kuwa mkarimu. Ukiondoka hapa kuelekea kule, ukaonane na mzazi mwenzako na umuulize vizuri, kwa nini nimeweza kumpeleka mtoto bila kuniambia mimi. Alafu yeye atakupa majibu ambayo hayo atakayokupa. Na katika hayo majibu pia kuna mawili. Huenda akakupa ya kukuridhia, huenda akakupa ya kukuchukiza, lakini yote uyapokee kwa wakati mmoja. Hapo sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Kama akikupa ya kukuchukiza uyapokee, akikupa ya kukufurahisha pia uyapokee.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Haina shida. Tutaonana baadaye.
Ila fanya kujua mcheo.
Haina neno. Baadaye.
Jitahidi hivyo.
Sawa sawa.
Wewe unakuja kufanya nini hapa?
Nisikilize. Mimi nimekuwa jambo rahisi sana kukukuta hapa maeneo.
Unakuja kufanya nini hapa? Ongea unachotaka.
Ninachotaka mimi mwanangu, unieleze ni kwa nini umempeleka jandoni pasipo ridhaa yangu mimi.
Hivi wewe mchewa una mtoto?
Nina mtoto hapa.
Una mtoto hapa mchewa?
Nina mtoto wa baba yake.
Mchewa ondoka.
Nakwambia siondoke.
Mchewa ondoka mchewa. Wewe unielewi na unielewi.
Kaka, kaka, Baniki, kaka. Hebu tia nini jamani tu. Hebu kaka.
Wewe usikilize. Nisikilize. Mimi sikuogopi hata kidogo.
Mchewa. Mchewa.
Nilikuwa nakuheshimu tu.
Mchewa.
Kaka. Wewe Baniki bwana, hebu tia nini jamani? Kaka jamani, ah.
Sikiliza. Ninachotaka mimi mwanangu.
Kaka.
Nini? Nini nayo?
Shida iko wapi?
Muulize huyo.
Baniki, tatizo nini?
Tatizo ni mwanangu. Ninachotaka mimi ni mwanangu. Ni kwa nini mmepeleka mwanangu jandoni pasipo kunishirikisha mwenyewe?
Mchewa ondoka mchewa.
Niambie babake, nakwambia mimi sikuogopi. Mama zako ama zangu, namtaka mwanangu hapa leo. Nimekuvumilia na kutosha.
Mchewa.
Na wewe Maniki, naomba uniambie mwanangu mimi yuko wapi?
Ni afu wewe unashindana huyo. Unashindana huyo.
Nataka ndio. Kwa nini mumpeleke mwanangu pasipo ridhaa yangu mimi?
Unataka nini?
Babake nani yule?
Wewe unataka nini?
Namtaka niki?
Unataka nini?
Namtaka mwanangu.
Unataka nini?
Nikiondoka hapo na mwanangu.
Msubiri. Msubirie niki.
Najua kuwa nasubiria.
Msubirie niki.
Na wewe utaniita babake ni nani?
Wewe mchewa wewe. Wewe. Nitakutoa roho yako. Alafu na wewe. Wewe. Biashara za kula mtakuja hapa mchewa mara kwa mara hapa. Sitaki.
Shirika. Shirika. Mbona mna watoto?
Hata mimi nashangaa. Maana jamani kwenye ndio wapi? Umekuja kufuata nini huko?
Hata na nyinyi mmekuja fuata nini hapa?
Sisi tumeagizwa na mkuu kuja kupata nyama.
Hamwezi kuondoka na mtoto.
Lazima tuondoke naye.
Nimeshawaambia hamwezi kuondoka na mtoto. Ni bora muondoke. Nyinyi bado watoto wadogo sana na hamwezi kupambana na mimi.
Sisi tunafuata masharti ya mkuu.
Ni bora mungeondoka. Nyinyi bado watoto wadogo sana, hamwezi kupambana na mimi. Ni bora muondoke.
Chinja nyama. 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 Chinja nyama.
Mkuu, mbona nyama inachelewa? Tumesubiri sana mkuu.
Usiwe na wasiwasi mshirika. Endelea kucheza. Tuendelee kucheza ngoma. Nyama zinakuja sasa hivi. Chinja nyama. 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 Kulikoni Batuli? Mbona mmekuja mikono mitupu?
Mkuu, nilipofika jandoni nyuma yako na shoti. Nilikuwa shoti ya kwanza. Alafu akatokea Binyamini akaanza kupambana na sisi.
Batuli. Batuli, nimekuamini sana kwenye hichi kikundi na ndio maana nikakutuma wewe. Leo unakuja mikono mitupu kwa sababu ya Binyamizi. Haiwezekani Batuli.
Binyamizi alipambana sana na sisi.
Kwa hiyo Binyamizi anataka kutugeuka, anaamua kutusaliti sasa. Batuli, Binyamizi niachieni mimi. Lazima nipambane naye, ama zake ama zangu. Sawa Batuli? Chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama.
Mama ndijawalela panguwele hapa kutaleka na manya mama ndijawalela kuni lake la mwana mama ndija
Baba Niki. Baba Niki.
na mama.
Hebu njoo mara moja mwanangu. Baba Niki, usiku wa kuamkia jana kuna ndoto moja mbaya sana ambayo nimeiota. Na ndoto hiyo ni juu ya kuhusu mjukuu wangu Niki. Kule jandoni alikokuwepo hakuna usalama wote na anaweza kukutwa na matatizo wakati wowote.
Mama, unajua wakati unaniita hapo mimi nilidhani sina jambo gani unataka kuniambia. Lakini kumbe ni ndoto tu. Ondoa wasi. Ndoto siku zote haiwezi kuwa kweli. Kwani hata mimi mwenyewe huwa nalala naota ni kwamba nimepata hela, lakini nikiamka asubuhi hata shilingi 10 sina. Kwa hiyo ni ndoto tu mamangu, haiwezi kuwa kweli.
Baba Niki, atakiwa yule mtoto usiwe mbali naye. Anaweza kukutwa na kitu kibaya wakati wowote.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Nitakuwa karibu na mwanangu na nitahakikisha hakuna kitu chochote kile kibaya ambacho kitamkuta.
Sawa, kaendelee na kazi yako.
Sawa.
Sawa, unaweza kwenda kuendelea na shughuli yako.
Sawa mama.
Oh, mimi ndo kabisa shoga yangu. Poli lina siafu kama nini?
Umeona?
Wasema si hapo? Kulikuwa na magegeni kabisa leo unaoshika mguuni yani.
Wewe yanang'ata yale.
Hey, wewe acha tu.
Tena hilo shoga yangu hata usiongee. Mimi nilitamani nivue hata nguo.
Kwani mpori upi huo? Mbona sijauelewa?
Yule pale kati pale karibu na kwa pale.
Kwa shamba la shule shoga yangu.
Ah, ningata na mako kwanza mimi namnapo tena.
No, mimi ndo kabisa.
Jamani, hebu tupumzikeni kidogo. Sijua kikali jamani.
Hapa pana ubuyu hapa.
Mmeanza tena.
Ah, kawaida yetu.
Mnapokuja mama wewe.
Hapo ubuyu tena utakosekana kama kawaida. Jamani, yani hiyo shughuli ya mwanangu jinsi ilivyojiandaa, hiyo kesho kutwa naiona kama mbali. Yaani natamani hata ingekuwa kesho, kesho kutwa yenyewe naona inachelewa.
Kwani shughuli ishakaribia shoga yangu?
Shoga yangu kesho kutwa shughuli.
Hiyo kesho kutwa naiona kama huko.
Aha.
Yaani mimi siku hiyo ikifika nitacheza Kigoma mpaka kieleweke. Ili wanijue mimi kama ndio Zena.
Hey!
Halo, wasema wewe.
Mimi ndo kabisa, maana siku hiyo nitakuwa mpana kama geti la dunia, na atakaye nikanyaga siku hiyo
Hey!
Hey.
patachimbika bila ya sururu.
Waambie.
Yaani mimi nitahakikisha kwamba ulinzi wote umekamilika. Yaani hakuna mtu atakayethubutu kuharibu shughuli, hata mtu huyu.
Batuli.
Yaani sipati picha.
Wewe huyo?
Ndio mie.
Sipati picha.
Sio mchezo.
Shoga yetu. Hivi kuhusu vinywaji vitakuwepo?
Hapo umeniwahi. Nilikuwa nataka nikumbushie hapo hapo. Pombe tena kwa atakayejisikia. Yaani sikio pombe itakwenda kumwaga. Serena, Wanzuki, sijui banana, sijui bia. Yaani mtu kinywaji anachotaka siku hiyo.
Usisahau hata safari laga. Yaani ndio mpenzi kweli sawa.
Safari eh? Hiyo itakuwa kwa ajili yako shoga yangu.
Shoga zangu, yani hapo mlipotaja pombe mmenichamua kwanza kidogo. Si mnajua?
Ehe. Ah, kweli yajulikana hiyo.
Ngoma bila pombe haichezeki.
Haichezeki shoga.
Maana siku hiyo nimekuja na kitu kipya. Hivi viatu naona hata vyanibana. Maana siku hiyo nimejipanga, maana nitakifunga kibwebwe. Kuna yale mambo yetu. Jamani, mtoto huyo mama, mtoto huyo.
Mtoto tumweke chini huyo mama yake ataendelea ya mtoto huyo. Hey!
Sipati picha shoga yangu.
Twende hapo tuone shughuli wanaogesha kama nini wewe.
Hey, kama yangu vile.
Na usiku shoga yangu sio mapema sana.
Yaani hiyo ndio itakayofaa.
Mimi wanionaje kwanza?
Ah, mimi nakuaminia. Hapa yani hapa imekamilika.
Wewe usikonde. Kampani hapo umepata.
Yaani hayo malapa pia nilikuwa naona kama ni bana shoga yangu, naona kama ile siku ndo imefika. Acha.
Yaani
Shoga zangu, babu muda azidi kwenda, hebu twendeni maana hapa tutanogewa mpaka basi.
Yaani
Tutakesha hapa.
Ngoja nivae haya malapa.
Patatetere jonae mchinje tumuonje nyamae. Ah, impata tetere jona. Bwana Mchewa, vipi?
Eh, Kidunda. Salama tu hapo.
Ah, safi. Hebu nitakimkeka kwanza.
Naona unachonga mpini hapa.
Ah, bwana unajua majembe yetu ya shamba.
Na kinyimbo chako mwenyewe.
Taratibu. Ah, nabii.
Ah, salama tu. Unajua Kidunda yule rafiki yangu. Na ujio wangu hapo kwamba usije ukauchoka ndugu yangu.
Sababu mtaabadi kuchoka mchewa.
Leo aliniita mama. Baada ya kuniita, lakini alichokuja kunieleza ni kwamba usiku wa kuamkia jana amelala ameota ndoto mbaya sana.
Ndoto?
Ndoto. Na hiyo ndoto aliyoiota ni kuhusiana na huyo mjukuu wake ni. Lile jando lilipopelekwa pale sio sehemu salama. Na kwamba alichonitaka mimi kwamba niwe makini sana sana na mwanangu Niki. Jando sijaeleweka mimi. Alipeleka shemeji yangu. Na kama unavyojua mimi na shemeji yangu hatuelewani. Nafikaje mimi pale jandoni?
Unajua bwana Mchewa, swala la mamako kuota yuko sahihi. Na swala la mamako kukwambia alichoota pia yuko sahihi. Ila swala la kukaa kuumiza moyo wako na maarifa yako kuhusiana na ndoto aliota mama yako, huko ni kupitwa na wakati. Kwa sababu hata akija mtoto mdogo asiyo na maarifa, ukimwambia kuna mtu ameota, sasa atakushangaza. Sasa je, wewe mtu mwenye akili timamu, mama yako kutia shaka juu ya mjukuu wake ana haki, kwa sababu mjukuu wake yule ndio mjukuu wake wa kwanza, anampenda, na vile vile pia mama yako anakupenda na anapenda uendelee kuwa na amani. Kwa hiyo hapendi uwe na mashaka, na ndio maana yuko makini sana juu ya kutunza faraja yako. Na hili swala la kwanza kusema eti amepelekwa na shemeji, ujue mtoto hata apelekwe na chizi, kinakuwa tu amfikishe salama. Akishafika sehemu husika akiwa salama, hakuna baya lolote ambalo litaweza kumfikia, kwa sababu ile ni sehemu madhubuti kama nilivyokuambia, haiwezi kuwa na mashaka aina yoyote. Mchewa, ondoa shaka, na ni wakati wako Mchewa wa kuondoa shaka moyoni mwako na kwenda kumuondoa shaka bi mkubwa, ili abaki akiwa na faraja, azidi kunenepa zaidi ya pale, maana mama yako mtu
Sawa Kidunda. Unajua hata mimi nilipomueleza mama yangu hakuwa naamini hilo. Sasa na mimi pia kidogo nikapata hofu.
Wale wanawake, unajua wanawake ndivyo walivyo bwana. Bwana anachonga wangu mpini huo.
Sasa unaona, angalia panga.
Ah, wewe bwana, wewe muoga tatizo mtoto wewe.
Oh, angalia panga bwana.
Haya bwana.
Mimi bwana ilikuwa ni hilo ndugu yangu. Ila acha nirudi nyumbani nikaangalie majukumu mengine.
Ah, unajua shemeji yako ameenda kukata karanga.
Hapo ajabu. Sio unaondoka hapa kuja sema bwana wewe mimi nikija kwako sini.
Kwa hiyo ina maana mimi napana sauti hivi hivi.
Haya bwana, mimi sikusindikizi, sijasema nimekufukuza bure.
Haina tatizo, wewe endelea tu na shughuli zako.
Haya bwana.
Haya, baadaye.
Baniki.
Oh, Mama Niki. Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante. Za hapa.
Hapa kwema tusijui utokako.
Ah, huko kuzuri nashukuru.
Karibu.
Haya, Baniki. Unajua ni mzazi mwenzangu. Hapo isitoshe tumetoka mbali sana. Pia vile vile mimi naye tuna mtoto. Sasa mimi sioni sababu ya kuendelea kukuchukia.
Sawa Mama Niki. Mimi nimekusikia na nimekuelewa. Labda nikutoe hofu. Tutakuwa pamoja mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli. Kwa kuwa nampenda sana mwanangu. Japokuwa mama yangu hataki, ila mimi nitakuja. Ondoa wasi.
Sawa, nashukuru sana kusikia hivyo. Ingawa sikutegemea. Basi mimi naenda.
Mbona mapema sana?
Hamna, sijui mama yako anaweza kaja kunikuta hapa hapo nyumbani.
Na kweli? Basi sawa, wewe karibu sana.
Haya.
Haya.
Naenda.
Usijali, usijali, tutakuwa pamoja.
Ah.
Sawa.
Nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama. Washirika,
Ndio.
Kesho ndio ile siku ule mtoto anatoka jandoni. Kwa hiyo lazima wote tuhudhurie pale kwenda kuchukua ile nyama. Sawa shirika?
Ndio mkuu.
Chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama.
Maniki vipi? Mbona ngoma haijafika mpaka sasa hivi?
Ah, shogangu na watoto wa bure. Ngoma iko hapo njiani, mida hii hii inafika.
Tumechoka kucheza hivi vidungu bwana.
Sisi bwana tunataka tuliselebuke bwana. Vipi bwana mnatuzingua?
Jamani, endeleeni tu kupiga madungu ili tusikae kimya hapa.
Tumechoka kusubiri.
Ngoma inakuja jamani, iko njiani. Msiniangushe wenzangu jamani. Nyinyi ndio nawategemea.
Haya.
Jamani, hapa hakuna shughuli tena. Naomba kila mtu ashike njia nyumbani kwao, mtoto awapatie katika mazingira ya kutatanisha.
Mwaniki vipi? Mbona ngoma haijafika mpaka sasa hivi?
Ah, shoga yangu mna watoto wa bure. Ngoma iko hapo njiani, mida hii hii inafika.
Tumechoka kucheza hivi vidungu bwana.
Sisi bwana tunataka tuliserebuke bwana.
Jamani.
Vipi bwana, mbona tuzungua?
Jamani, endeleeni tu kupiga madungu ili tusikae kimya hapa.
Tumetoka kusubiri.
Ngoma inakuja jamani, iko njiani. Msiniangushe wenzangu jamani. Nyinyi ndio nawategemea.
Haya.
Lelo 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 wanangu lelo. Jamani, hapa hakuna shughuli tena. Naomba kila mtu ashike njia nyumbani kwao. Mtoto kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sitaki kuona mtu hapa.
Kaka, mtoto kapotea.
Ndio hivyo mdogo wangu, mtoto kapotea katika mazingira ya kutatanisha mdogo wangu.
Na kapotea kivipi kaka?
Nashindwa kuelewa ndugu yangu. Umeenda mtu umemkosa. Kwa hiyo naomba kila jamani, nishasema msikii. Jamani, nyumbani kwao. Jamani, unasubiri nini? Haya, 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 haya.
Kaka.
Dada, kachukua nguo tutoke.
Sasa tunafanyaje?
Mimi ndo sasa nimechanganyikiwa ndio kachukua nguo tutoke. Fanya hapa twende.
Twende.
Mchewa, mchewa, mchewa. Mchewa, mchewa. Mchewa toka nje mchewa. Toka mwenyewe nje mchewa. Mchewa haiwezekani toka nje mwenyewe. Kilicholeta hapa mchewa shida mjomba wangu. Unanielewa sana mjomba wangu umempeleka wapi? Leo sote hapa kwenu hapa mchewa. Mchewa. Toka mwenyewe hapa nje mchewa. Nitafanya kitu kibaya katika hiki kijiji watu watanishangae. Haiwezekani mchewa, shida mjomba wangu mchewa. Toka nje. Mchewa, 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 mchewa njoo mchewa. Mchewa, mchewa kilicholeta hapa ni mjomba mchewa. Mchewa kilicholeta hapa ni mjomba wangu mchewa. Nataka jua umempeleka wapi mjomba wangu mchewa. Sasa nakwenda. Nakwenda mchewa. Shida yangu ni mjomba wangu nimkute hapa mchewa. Mchewa.
Mwanangu mama amekukumbuka Niki.
Hizo hili ni wakina Egi.
Ni kweli Mama Niki, mimi nina 100% kwa sababu hukualika tu amepotea.
Maniki. Yaani twende tukaangushie kipigo, yaani ndo atatueleza mtoto yuko wapi. Twende tukaangushie kipigo, fanya haraka Maniki, fanya haraka. Ah, twendeni.
Wewe usilie, nyanyuka, usilie.
Twendeni.
Msubiri ninakuja. Yaani huko leo tukifika lazima panuke.
Wasema wewe?
Patachimbika, leo patanuka.
Wewe acha tu.
Ndio huko tunakoenda. Twendeni. Yaani mimi leo si
Nani leo? Yaani nitaonesha mfano.
watatuambia mtoto amemweka wapi.
Nyamisi, ulitudanganya jana ukaitorosha nyama yako. Leo nimekupata ama zako ama zangu.
Mcheo mwanangu.
Mama, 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 mama. Mama, kitu gani kimekuta mama? Mama. Mama, mama. Mama, niambie nimekuja mwanao. Kitu gani kimekuta? Mama. Mama, nipo hapa niambie basi. Mbona umelala? Mama. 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 Kidunda. Mama. Mama. Kidunda anakuja mama, na usafiri. Tunakupeleka hospitali mamangu, utapona.
Hapana mwanangu Mchewa.
Hapana.
Usinipeleke hospitali.
Eh?
Mimi sio kupona tena.
Kwa nini unasema hivyo mama? Mama, unapona. Hakiwezi kukuta kitu chochote kibaya.
Mchewa. Kumbuka mwanangu, wewe nakupenda sana. Na hata mjukuu wangu Niki pia nampenda sana. Na hapa kijijini huna ndugu isipokuwa mtoto wako ndo ndugu yako. Che mwanangu, haya yote mimi asingenikuta kama na mjukuu wangu Niki. Pia Bimwasi ndio anasababisha matatizo haya yote.
Bimwale mama?
Ndiyo. Sawa mwanangu, wewe una nguvu za kutosha sana ndani ya mwili wako, lakini hujijui. Sasa basi, nitakupa hazina ambayo itaweza kukusaidia wewe na mtoto wako.
Mama, nawezaje mimi kupambana na huyo mtu?
Sawa, utaweza mwanangu, ila nitakapokupa hiyo hazina itabidi umtafute shemeji yako Liwinga, mtaweza kuungana na kushirikiana, ndipo mtakapoweza kummaliza Bimwale. Nipe mkono wako.
Mkono mama.
Na mjukuu wangu Niki. Usimwache mjukuu wangu, uwe naye bega kwa bega.
Nimekuelewa mama. Mama, mama. Mama nijibu basi. Mama, Kidunda anakuja, tunakupeleka hospitali. Mama, mama, mama.
Mchewa.
Mama, Kidunda amefika mama. Mama amka. Amka, Kidunda amefika, twende hospitali.
Mchewa.
Mama.
Twende hospitali. Twende tunuke.
Mama.
Tuwahi hospitali.
Mama, Kidunda mama amelala. Mama amelala.
Mama amelala, tupeleke hospitali.
Basi wewe sasa atakusikia Kidunda. Kidunda, mwamshe mama. Amka. Mama amka basi. Mama amka. Mama. Kidunda amefika, tukupeleke hospitali. Amka mama. Mama amka. Mama amka basi.
Mchewa.
Mama amka. Amka.
Nyamaza Mchewa.
Kidunda mama. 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 Mama nao.
Mchewa. Najua maisha yana pingamizi nyingi sana. Yana vikwazo vingi sana. Yana changamoto na matatizo. Lakini yote imewekwa kwa ajili ya kukuweka imara. Hata panga unalisema wewe ni kali, madhubuti. Ukumbuke kwamba nimepita kwenye moto, kwenye nyundo, kwenye tabu za aina zote mpaka wewe unakuja kulipenda panga hilo. Hata binadamu anakutana na vikwazo kwa ajili ya kumweka imara na kumsimamisha kama mwanamume aliyethabiti. Pambana na matatizo. Kuwa shujaa wa matatizo. Zoea changamoto.
Mama, Kidunda mbona unapiga? Unaongea tu mama, tumwamshe basi tumpeleke. Mbona unaongea? Unaongea sana Kidunda. Kidunda. Tumnyanyue tumpeleke basi. Kidunda, mwamshe mama. Mbona unafunika? Kidunda, mbona unafunika mama? Mama, mwamshe. Usimfunike mama, tumpeleke Kidunda, tumpeleke hospitali mama. Mama, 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 nitizame mwanao. Ona Kidunda amefika.
Mchewa. Lakini kwa sasa haistahili. Natakiwa tujue process jinsi ya kumhifadhi mwili wa marehemu.
Mamangu mimi, mamangu mimi, mamangu. Mama, mama amka mama, unione mwanao. Mama amka, mama amka, mama amka, uniangalie mara ya mwisho mama. Mama umeniacha na nani? Mama, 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 mama amka, mama amka, mama, mama.
Nyama, chinja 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 nyama. Washirika, nimefanya uchunguzi, nimegundua ya kwamba yule mtoto amemficha jandoni. Hivyo basi pia tuna vita kubwa kati ya Lilinga na Mchewa na tunatakiwa kuwaangamiza mara moja. Sawa washirika? Sawa mkuu. Chinja nyama, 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 chinja nyama.
Kitu hichi. Yaani kipanda kibebea magunia mkaa hichi. Yaani kipeleke mjini kakiunge. Ah, Mkamba.
Oya vipi?
Ah, karibu bwana.
Fresh na vipi?
Ah, fresh na bali ndugu yangu.
Ah, kama kawaida.
Ah, karibu ndugu yangu.
Ah, fresh naona kwa kulifufua nini?
Eh, mwanangu chombo nataka kikae mang'anyi wani.
Ah, kweli kwa kazi zetu za kijijini jamangu hapa mzee.
Mwanangu ndakibebea magunia mkaa hichi. Ah, karibu ndugu yangu.
Ah, fresh.
Ah, karibu kae ndugu yangu.
Ah, bwana.
Ah. Aya. Imekuwa jambo la heri sana ulipofika. Maana nilikuwa najiandaa hapa nimalize shughuli zangu nije kwako.
Kuna nini tena Luwinga?
Da. Ndugu yangu, jana nimekutana na Bimwale.
Bimwale?
Yaani kanitamkia maneno hayo kiasi kwamba nikikaa nikifikiria nashindwa sijui nimweke katika mtu aina gani Bimwale.
Amekwambiaje tena?
Bimwale kaniambia eti niache kumtafuta mjomba wangu. Na sasa unajua jinsi gani mjomba wangu mimi ninavyompenda. Leo hii eti mimi niache kumtafuta mjomba wangu. Hivi kwa mfano Mkamba, wewe ndo mjomba wako kapotea sasa. Hapo anakuja tu bibi tena anakuambia uache kumtafuta mjomba wangu. Wewe utamfanya nini?
Luwinga rafiki yangu, hapo ni sana kupanda hindi juu ya jiwe.
Una maana gani Mkamba?
Inamaanisha haiwezekani. Mjomba wangu ale kapotea. Nataka nimtafute mjomba wangu, anakuja mtu anakuja anasema kwamba usimtafute mjomba wako. Ni sana kupanda hindi juu ya jiwe Luwinga. Ni kitu ambacho hakiwezekani hiko.
Na
Hapo mimi nikwambie kitu kimoja rafiki yangu Luwinga. Luwinga, Bimwale ni mchawi sana.
inawezekana kweli. Maana kwa haya maneno aliyoongea inawezekana 100% ya bibi ni mchawi kabisa.
Bimwale ni mchawi Luwinga. Yaani na asilimia zote yule bibi ni mchawi. Tena mchawi kweli kweli.
Ah.
Na mwanangu Luwinga.
Utanisaidiaje sasa ndugu?
Sasa wewe ni rafiki yangu. Kukusaidia muhimu. Nataka kukusaidia. Mimi nakupeleka kwa mganga.
Una hakika tukaenda kwa mganga mambo yatakuwa sawa kabisa?
Hapo kabisa yani. Yaani nina rafiki yangu huyo. Yaani huyo ni mganga. Nikikupeleka kitu kimeisha.
Nakuamini sana Mkamba.
Ah, wewe rafiki yangu bwana.
Sasa twende.
Ah, tuliza pressure. Mimi hapa sasa nitafanya mizunguko yangu. Wewe fanya mizunguko yako, jioni mimi nitakupitia.
Kwa hiyo mbona ndo mapema ndugu yangu? Eh? Si unajua Elena anapika pale ndugu yangu mdogo wetu.
Sasa mimi ninga kunikaribisha hapa.
Eh.
Wewe usijali, wewe jiandae. Mimi nitakuja kupitia jioni.
Eh. Sawa ndugu yangu.
Haina noma.
Poa ndugu yangu. Baadaye basi.
Kijana, kijana, unafuatilia mambo ambayo mchana, mambo ambayo hayakuhusu. Unafuatilia sana mambo ya watu. Nilikuonya kijana, nilikuonya hukutaka kusikia. Sasa nakupa onyo la mwisho. Hilo ndio onyo la mwisho, na ukiendelea nitakutoa uhai wako.
Kamba Mkamba. Ah, wewe Mkamba mtu wa ajabu kweli wewe ndugu yangu Mkamba wewe. Ah. Mimi nimekaa nakusubiria muda wote ndugu yangu mpaka sasa hujafika. Sasa umelala bila shaka. Twende basi Mkamba. Ah, asa mwanangu wewe masiara yako bwana ndugu yangu sasa. Ndio soga gani sasa?
Mkamba, twende basi. Oya. Shida nini rafiki yangu Mkamba?
Luinga, Luinga, wewe ni rafiki yangu. Natamani sana nikusaidie kwenye hili swala. Lakini siwezi tena kwa sababu mambo ananifanyia ni Bimwale.
Ah. Mkamba, wewe ndio nini kwa mimi utanisaidia Mkamba? Eh?
Ni Luinga. Lakini sasa siwezi tena Luinga. Ile hivi ni kwamba ni mchezo toka mwanzo. Hebu ngoja nifanye hivi.
Ah, haiwezekani kesi. Kwa Bimwale ndo kufanya hivi?
Ndio Luinga.
Haiwezekani kesi. Wewe rafiki yangu haiwezekaniki. Mimi namfuata Bimwale. Mimi namfuata sasa hivi haiwezekaniki sasa Bimwale kufanya kitu kwa namna hiyo aisee. Mkamba, sasa hivi. Mimi ndakumshughulikia Bimwale. Na mimi siwezi kufanya kitu kama hichi. Naja sasa hivi. Bimwale huyu. Yaani tumekutana leo Bimwale. Ah, kitu mimi nimefanya rafiki yangu Bimwale. Eh? Hivi unataka nini mimi Bimwale wewe? Kakosea nini yule Bimwale? Ugomvi wangu mimi na wewe. Kwa nini umuingize rafiki yangu Bimwale?
Yule nimempa onyo asiendelee kufuatilia mambo yasiyomuhusu, na akiendelea kufuatilia huenda ukamkosa kabisa. Na hata wewe ukiendelea kufuatilia mambo yasiyokuhusu nitakuonyesha. Achana kabisa na habari za kumfuatilia mjomba wako.
Kwa hiyo hilo haiwezekani Bimwale. Yaani mjomba wangu mimi nije kumtafuta Bimwale. Hilo haiwezekani Bimwale. Nitamtafuta leo. Nipo hai mpaka nakufa Bimwale. Haiwezekani Bimwale. Bimwale.
Huwezi kunikimbia kijana.
Bimwale.
Huwezi kunikimbia.
Bimwale.
Mtoto mdogo sana wewe.
Bimwale.
Ngoja nikuonyeshe.
Bimwale. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari Bimwale. Niko tayari.
Sasa nakutuma uende ukatuletee mtoto mwenyewe mara moja. Potea.
Kaka. Kaka.
Eh?
Kaka vipi, mbona kama uko sawa vile?
Niko sawa mdogo wangu.
Kaka, mimi nakujua vizuri sana, sio kawaida yako kuwa hivyo.
Nipo sawa mdogo wangu, wala usijali.
Sawa. Kaka, hivi hujapata taarifa zozote kuhusu Niki?
Kuhusu habari ya Niki usijali mdogo wangu. Mimi nahangaika usiku na mchana ili nilete Niki hapa akiwa yuko salama. Kwa hiyo kuhusu habari ya Niki usijali kabisa.
Kaka, ujue muda mwingine nawaza sana. Nahisi kama mwanangu hawezi kurudi tena nyumbani.
Amini kinachokwambia. Niki huko alipo yuko salama kabisa. Kwa hiyo hayo mawazo potofu yatoe mdogo wangu. Niki atarudi hapa akiwa yuko salama kabisa.
Sawa kaka. Ila naomba ungejitahidi sana. Naumia sana kaka kwa mbali na mwanangu.
Usijali mdogo wangu.
Naomba pambana kadri ya uwezo wako.
Usijali mdogo wangu. Usijali. Mimi nipo kwa ajili yenu.
Sawa. Mimi niko ndani basi.
Sawa mdogo wangu.
Chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama, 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 chinja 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 nyama.
Mkuu, vipi kuhusu huyu mwenzetu?
Huyu hawezi tena kupona, tumwache tu, ataenda kufia nyumbani kwao. Sawa mshirika?
Kwa nini sisi mle nyama?
Hatuwezi kula nyama kwa sababu hawa ni washirika wenzetu. Kwa hiyo hatuwezi kula nyama, wataenda kufia majumbani kwao. Sawa mshirika? Chinja nyama, chinja nyama, chinja nyama.
Fika! Kesho asubuhi nataka ufike jandoni. Chote chote Liwinga. Usipuuzie. Sawa?
Elena. Elena ndugu yangu. Hebu njoo mama.
Abe kaka.
Ndugu wangu Elena. Nimekutia kuna jambo nataka nikwambie. Unajua usiku wa kuamkia leo mzimu babu umenijia kwenye ndoto. Umenisisitiza sana sana niende kule jandoni. Hiyo ndio kuna tatizo gani kule jandoni?
Kaka, mimi kwa ushauri wangu ningependa tu ukaenda.
Ndio mdogo.
Yaani vizuri zaidi ungeenda ili ukajue ni nini kinachoendelea. Pengine kuna kitu nataka kukwambia.
Asante kwa ushauri wako ndugu wangu. Mimi najua mizimu utakuwa na sababu. Sio bure. Asante ndugu wangu.
Sawa kaka.
Ah, tena ngoja niende mda huu.
Karibu.
Asante. Dasi umumi?
Nangu ni muumi kwali wako.
Muumi.
Karibu.
Haya, asante. Dasi, Liwinga nimemkuta?
Hapana kaka, ametoka.
Ameelekea.
Mimi hataja na alipoenda, ila tu kaniambia nimetoka, natoka nitarudi baadaye.
Sawa. Mama Niki,
Abe.
nilikuwa na shida nayo muhimu sana. Ila kwa kuwa ametoka, basi acha nirudi nyumbani, baadaye nitarudi. Ila akirudi, naomba umwambie anisubirie.
Kwema lakini.
Kwema tu, wewe kuwa na amani. Ni shida tu za kawaida kawaida. Sawa.
Karibu.
Haya, asante. Nangu Mwanda.
Wakuu. Nimesikia wito wenu wakuu. Wakuu. Nimesikia wito wenu wakuu. Jamani. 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 Ah. Nyamaza mjomba Niki.
Ika! Ika!
Ni enku.
Huyo mtoto yupo kwenye matatizo sana. Yupo kwenye matatizo.
Sawa, sawa, sawa.
Inahitajika umlinde.
Sawa.
Huyo mtoto na kuomba uende naye nyumbani.
Sawa, sawa.
Lakini sasa hakikisha unamlinda vya kutosha. Nitakupatia nguvu. Utaenda changanya na babake huyo mtoto. Ndipo mtaweza kumshinda adui yenu.
Sawa. Jamani.
Ah, kaka. Niki. Kaka. Niki. Umerudi mwanangu.
Maniki.
Wewe kaka.
Niki nimepata jandoni.
Jandoni? Ah, nakushukuru sana kaka.
Yaani kwa fulani nilikuwa nayo leo. Mchinje jogoo kubwa nyekundu tupate supu. Yaani lakini nini?
Lakini kaka, Baniki alikuja mida hii kukuulizia.
Baniki kaja sasa hivi hapa?
Ndio kaka.
Mdau mchio kaja.
Yaani sidhani hata kama nyumbani kashafika.
Subiri, nimeshindana na muhimu sana naja sasa hivi. Naja.
Sawa kaka. Ehe. Na wewe kilichokuleta kitu gani hapa?
Nimekuja kwa samahani.
Umekuja kuomba msamaha baada ya kuona mtoto karudi nyumbani, si ndio? Mbona kila siku sija kuona ukaleta fito zako hapa? Sasa nakwambiaje? Nadhani ujumbe umeupata vizuri. Na laiti ningekukuta mtaani huko, ningekuchakaza wewe mpaka wazazi wako kaja kunilaumu mimi. Muangalie pia. Mashina hata kukosa aibu tena mzima unakuja kuomba msamaha.
Leta mtoto.
Hapana.
Leta mtoto.
Hapana.
Leta mtoto.
Hapana.
Kimwale.
Kijana alikuwa anakutafuta sana. Wewe ndio ulikuwa unakutafuta sana. Nilikuwa nakutafuta sana na nilifanya kijana mjanja sana hapa. Ngoja leo tuonyesheane kijana. Inuka kijana nikuonyeshe.
Ndipo utaweza kupambana na mimi.
Amani kaka. Kaka, kaka, kaka. Tuwezi kaka. Kaka.
Maniki. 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 Amka Maniki. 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 Maniki, amka Maniki. Amka Maniki. Maniki, amka. Kaka. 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 Kaka, amka. Kaka. Maniki. Maniki. Amka Maniki, amka. Maniki, amka jamani. Mimi
Elena, najua unahuzunika sana kwa kuondokewa na kaka yako. Na najua pia unampenda sana. Ila tambua Mwenyezi Mungu anampenda zaidi. Hata mimi nilimpenda sana mama yangu. Na siku wakati anaondoka nililia sana. Lakini nililia, mwisho wa siku nikazoea. Kwa hiyo hata wewe naomba ujaribu kusahau. Hata ukilia sana sana utakuwa unakufuru Mungu tu bure. Kinachotakiwa tuendelee kumuombea ili awepo mahali pema peponi. Sawa Elena?
Unajua nilimpenda sana kakaangu. Na yeye ndiye alikuwa tegemezi langu. Mimi pamoja na Niki. Kwa hiyo najisikia vibaya sana na naumia sana, na ndio maana umenikuta katika sehemu hii.
Sawa Elena. Kuondoka kwa kaka yako sio kwamba wewe ndio umebaki peke yako. Mimi nipo. Nitakulea wewe na mpaka mwanangu mimi. Sitaweza